Tuamini kwamba Mungu anaenda kutenda ishara, na tuamini kwamba boma yako, nyumba yako, maisha yako, watoto wako, kazi yako inaenda kufunguliwa kwa jina la Yesu. Sema amen. Amen. Sema tena amen. Amen. Najua kwamba tumemshinda shetani, tumeshinda kazi ya wachawi, tumeshinda kila roho za ibilisi. Na naelewa kwamba kuanzia siku ya leo maisha yako inaenda kupata mafanikio.
Amen.
Haijalishi ni wapi umefungiwa, haijalishi unatesekea wapi, haijalishi jambo lipi unalolipitia siku ya leo, naamini katika jina la Yesu maisha yako inaenda kupata mabadiliko.
Amen.
Ukiamini Mungu siku ya leo, watoto wako watapona. Ukiamini Mungu siku ya leo, boma yako itapona. Ukiamini Mungu siku ya leo, haijalishi unalipitia jambo lipi, kwa Yesu mambo yote yanawezekana. Ningependa uinue mkono wako mahali ulipo hivi, sema Yesu anaweza.
Yesu anaweza.
Ongea tu kwa imani, sema Yesu anaweza.
Yesu anaweza.
Nataka uamini, tuombe pamoja jioni ya leo kwa ajili ya maisha yako, kwa ajili ya familia yako, kwa ajili ya ndoa yako, kwa ajili ya watoto wako, kwa ajili ya mji wako, na kwa ajili ya kila jambo ambalo unalipitia siku ya leo. Na tunapoomba utaweza kuona ushindi wa Bwana. You shall see the glory of God in your life. Maombi huleta ushindi, maombi huleta baraka, maombi huleta amani. Thank you, Lord. Maombi huleta amani, na nataka nifanye tu maombi hapa hivi because I feel the glory of God. Kuna watu wako hapa naona mko na mashida mengi kwa boma, kwa watoto, kwa familia, kuna mambo unapitia. Leo nataka uamini Mungu. Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu tatembea na wewe. Oh, Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu tatembea na wewe. Bwana Yasikie, ewe Bwana unipandishe mbele ninaendelea, ninazidi kutembea, yasikie, ewe Bwana unipandishe. Sina tamaa nikae mahali pa shaka kamwe, hapo wengi wanakaa kuendelea, naomba E Bwana uniinue kwa imani nisimame, nipande milima yote, ewe Bwana unipandishe. Inua mikono yako, sema: Bwana Yesu, nisaidie kuanzia leo na kuomba neema, fungua maisha yangu. Sina ubaya na mtu, kama nimekosa naomba unisamehe, nitakase kuanzia leo, nisaidie nyota yangu ikang'are, walionifunga niangaike, uchawi yao nakemea kwa jina la Yesu. Sema ishindwe, sema ishindwe, sema mapepo yao, roho zao za uganga na uchawi na wivu nakemea, na haribu, na bomoa, na vunja, na zima kwa jina la Yesu. Sema ishindwe, sema kila nguvu ya uchawi mahala hapa, area hii tunaharibu, tunabomoa, tunakemea kwa jina la Yesu. Usinipite Mwokozi, unisikie unapozuru wengine, unapozuru wengine, usinipite, Ulipo, lift up your hands. Sema kwa jina la Yesu, naita mbingu kwa maisha yangu. Sema naita mbingu kwa maisha yangu kwa jina la Yesu. Kila laana, kila mateso, kila kilio nakemea kwa jina la Yesu. Bwana Yesu nisaidie, kuanzia leo nipe maisha, nyota yangu fungua, walionifunga, walioniokota, walioniharibu kwa uganga nakemea kwa jina la Yesu, ishindwe, haribu mambo yao Yesu. Kuanzia leo kila laana ambayo imenifunga kwa maisha, kwa boma, imefunga watoto, nakemea, nabomoa, navunja, naharibu, nazima kwa jina la Yesu. Sema Bwana Yesu nisaidie, nisaidie Yesu, nisaidie Yesu, nisaidie Yesu, nifungue Yesu, nipiganie, niwezeshe kwa jina la Yesu. Sema amen. Shout and say amen. Nachenda niverenje natuka Kaibari, Mwami Yesu yabambwa, Masai kasunduka. Nachenda niverenje natuka Kaibari, Mwami Yesu yabambwa, Masai kasunduka. Njira y'omusalaba, njira y'omusalaba, njira y'omusalaba, ireranga mirembe. Njira iyo, njira y'omusalaba, njira y'omusalaba, njira y'omusalaba, ireranga mirembe. Thank you, Lord.
Shusha moto wako mahali hapa.
Mungu anaenda kutenda ishara siku ya leo kwa hii mkutano, na watu wanaenda kufunguliwa katika jina la Yesu. Sema amen. Sema tena amen. Kuna mambo Mungu anaenda kutendea. Kuna watu wamekufunga, kuna watu wamefunga boma yako, kuna watu wamefunga watoto wako, kuna watu wamefunga nyota yako usije ukafaulu. Lakini siku ya leo Mungu amenituma kufungua. Kuna watu wamewaendea mpaka kuwaganga, kuna watu wametafuta nyinyi kwa njia nyingi, lakini siku ya leo katika jina la Yesu Mungu amenituma nifungue maisha yako. Usiku wa leo najua kuna wachawi walikuwa hapa na hawakufaulu. Madawa yote walimwaga hapa, I expose them now in Jesus' name. I expose their witchcraft in Jesus' name. I expose them in the name of Jesus. Natangaza hivi, mtasikia mara nyingi mimi husema watu wakachukulia kama mchezo. The Bible says suffer not a witch to live. Na mimi natangaza neno by the power of God. Kama mimi naweza kuhubiri hapa, wewe ukuje kuroga na kutangazia hivi, your days are over in Jesus' name. It shall be so. It shall be so. It shall be so. Nyosha mkono hapa hivi. Sema fire. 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 Katika mpaka aletwe kanisani akiwa amebeba. Ukiona mtu amekuja kesho amebeba kanisani, usiulize swali. Wataleta. Mimi naitwa Joshua Original. Kuna mtu naona nataka kuombea. I see someone.
Na huyu mtu anahangaika sana katika maisha, na leo ni siku yake. The Lord is going to do a miracle to someone. Thank you, Lord. Bwana anaenda kutenda jambo. I see miracles happening. Naona ushindi wa Bwana. Naona watu wameteswa, naona watu wamehangaika, naona watu wamefungwa kwa mambo mengi, na leo ni siku Mungu anaenda kutenda ishara. I feel the grace of God. Nahisi neema ya Bwana, nasikia kufungua watu. Kuna watu wanateseka hapa. I feel the grace of God. Nataka kuachilia nguvu za Mungu. I want to release the glory of God in this place. Hebu sikiliza hii neno kidogo. Hii ni Luka 6. Luke chapter number 6. Verses number 25. Therefore, I say unto you, take no thought for your life, what you shall eat or what you shall drink, nor yet for your body, what you shall put on. Is not the life more than meat, and the body more than raiment? Basi nawaambieni, msisumbuke, mtakula nini, mtakunywa nini? Maana mavazi, maana maisha ni zaidi ya chakula na mwili zaidi ya mavazi. Baba, kwa jina la Yesu nakushukuru kwa ajili ya neno lako. Nakushukuru pia kwa watazamaji wa Pendo TV mahali walipo, ninawabariki. Naponena na watu hawa, naomba kibali na amani. Nafungua nyota za watu hawa, kuanzia leo maisha yao ipate kibali. In Jesus name. Shout amen.
Amen.
Mungu amenituma siku ya leo kukemea roho inaitwa ya wasiwasi katika maisha. Kuna watu hapa jioni ya leo maisha yao imejaa wasiwasi.
Ninaona kijana mmoja akiwa mahala hapa, maisha yake imejaa wasiwasi, hajui anaenda wapi, hajui atoke wapi, hajui akimbilie wapi. Naona mama mmoja hapa, maisha yake yamejaa wasiwasi, hajui anatoka wapi, hajui anaenda wapi, hajui afanye nini. Naona pia mtazamaji mmoja pale akiwa amejaa wasiwasi, hajui anatoka wapi, hajui anaenda wapi, na hajui afanye nini. Kuna watu siku ya leo natazama, Yesu anaongea nao akawaambia, mwili ni zaidi ya chakula, mwili ni zaidi ya mavazi, uhai ni zaidi ya chakula. Afadhali wamekunyang'anya vitu yote, lakini wamekuachia maisha. Yesu anaenda kukuinua tena. Afadhali wamekunyang'anya vitu yote, wanaweza kuwa wamekunyang'anya hata bwana, wanaweza kuwa walikunyang'anya mtoto, lakini wamekuachia uhai. Jioni ya leo Yesu anaenda kurejesha chochote adui amechukua. Life is better than meat, and even life itself and the body better than your clothes. I am here to declare, siku za kuwa na uoga na wasiwasi zimeisha kwa jina la Yesu. Jehova amenituma niwatangazie watu wa Mungu, wakati wa uoga, wakati wa kutetemeka, wakati wa kuwa na wasiwasi umeisha in the name of Jesus. Kuna watu naona hapo wamebaki na worry katika maisha. Lwabukhanga asubuhi areta mikhono khumurwi atira khuluseye asitwe Kenya khwasina kholari achenda khwatukhaye atukhaye, sababu bibi ametoka kwa nyumba amekuacha bila chochote, sababu mume alikuacha. Anapotoka asubuhi, mwanaume atakaporudi jioni anarudi na mateke na mangumi. Leo Yesu anasema usiogope tena, maana Bwana ameyaona mateso yako. Jehova anaenda kutolea hiyo uoga na hiyo wasiwasi. Kuna watu hapa usiku inapofika mawazo inaingia kwa kichwa, maana hata kulala usingizi haulali.
I am here to say those days Are over in Jesus' name. I say those days are over in Jesus' name. I say
Those days are over in Jesus' name.
Angalia mwenzako mwambie do not worry. Mwambie usiwe na wasiwasi. Mtingishe kidogo, mwambie Bwana usiogope. Mwambie
Lakhakuria lakhakubenga benga. Mbona ukhabamanya libendu tawe. Mwambie wacha wasiwasi kwa jina la Yesu. Mwambie Bwana ameona mateso yako. Mwambie afadhali wamekuachia maisha. Haleluya! Maisha ni zaidi ya chakula. Hata kama una kitu ya kukula, I am here to bring good news. Jesus is going to change your life.
I say Jesus will change your life.
I say Jesus will change your family. I say Jesus will change your situation today in the name of Jesus. Your situation will change. Haijalishi unapitia nini, hata wewe msikilizaji wangu, haijalishi unapitia nini kwa maisha. I am here to declare Yesu ako na nguvu na uwezo wa kugeuza hali yako.
Inua mkono hivi, sema it shall be possible. Inua mkono vizuri ndugu yangu, hiyo mkono nataka ipate pesa.
Roho ya wasiwasi, roho ya kubabaika, roho ya kuwaza. Unapoona mzee, badala ufurahie mzee,
umrukie baba karibu, unajikimbia kwa jikoni, unaangalia leo ako sawa kweli, leo ubule ino urubulai urubule abule kweli. Salamia mwenzako mwambie that must end in Jesus name.
Ureliwa yitsire yitsire mukhono shi. Roho ya uoga na wasiwasi, unatoka kwa nyumba ukikutana na mtu mwanaume mpaka urudi ubadilishe
nguo, hiyo ni roho ya wasiwasi. Utsiurulitse khandi urangize safari bule, hiyo roho imeisha sasa in Jesus name.
Kuna watu wanaishi kwa uoga, paka akipita kwa boma ni uoga, ndege akikuja wabola lero mundu ala
khutsana.
Ninajua mnatoka kwa maboma ambaye naona hata watu wanachukua mchanga ya kaburi wanatupa kwa nyumba. Kuanzia leo akitupa mwambie you shall die in Jesus name. Usikuwe na wasiwasi, hata kama mtu amekutishia, amesema hautafaulu, amesema hautaendelea. I am here to say, Jesus say, wacha wasiwasi katika jina la Yesu. Mtazame Bwana, bora wamekuachia uhai. Uhai ni zaidi ya kila kitu. Biblia inasema heri mbwa aliye hai kuliko simba Unaweza kuwa una pesa leo, lakini uko uhai kwa jina la Yesu.
aliyekufa.
Maana Biblia inasema Mungu inua masikini aliyeketi chini kwenye mavumbi, akamketisha mezani pamoja na wafalme. My dear sister, nataka nikwambie, it doesn't matter where you are, have your peace in Jesus name.
The Lord shall lift you. Shida ziwange mtu na shida hazikuumbiwa mnyama, ziliumbiwa watu. Tsitabu tsialombelwa tsisimbwa tsionyene tawe, tsialombelwa bantu.
Biblia inasema Ayubu akasema maisha yote aliyezaliwa na mwanamke imejaa tabu na shida nyingi, lakini Daudi akasema Mungu mwokoa mwenye haki Niko hapa kutangaza
kwa tabu zote. the Lord shall deliver you.
I say the Lord shall deliver you. I say the Lord shall deliver your children. Ndugu yangu utapata kazi. Halikokoni aruti suruali nina bamunjira nabola mwana
akakasa tawe. I am here to change that situation.
Mumekuwa na wasiwasi na uoga. Haujui kama utakaa kwa hiyo ndoa, haujui kama hautakaa, haujui kama kesho asubuhi utapigwa teke uende. You don't know
what is going on in your life. I am here to bring you good news. Angalia mwenzako mwambie do not worry. Khali nakhaulila lusungu mbore bola tsurio do not worry.
Don't be afraid. Waoga waendangi mbali. Waoga huwa wafaulu. Waoga huwa wapigi hatua. Wacha wasiwasi, Yesu atakuokoa. Wacha wasiwasi, utapata kazi. Maombi iko na nguvu. We shall pray about your situation, and through prayer your life will change, because there is a God in heaven
who Changes things through prayer.
Aliho Nyasaye mwikulu.
Ukalukhanyanga bindu mumasala.
Banyala khuba baboha, banyala khuba barimba, banyala khuloli mukolobo, babayira mumakhutu. Vile niliona shipalo wamefunga manyoka, vile niliona
Sasa hata nitasema wapi? Msalaba.
Maneno, lakini kwa hapa kwambia, do not worry.
Jesus is going to do something about your situation. Angalia mwenzako mwambie kalinoka manyilusungu bolore. Jesus will do something about your situation.
Mwambie Yesu atatenda kitu kuhusu hali yako. Mwambie usiogope.
Leo ni siku ya Bwana.